Mimi naitwa Mchungaji Morris Samson Chiuyo. Kanisa la Kristo Temeke limekuwepo hapa nchini kwa mujibu wa sheria likiwa kwenye eneo la viwanja vyenye namba 21, 22 mpaka 23 tangu miaka ya 60. Kanisa tangu mwaka 2007 lilivamiwa na kikundi cha watu wanaojiita kwamba ni Mwembe Yanga Sports na kujenga banda lao hapo nje ya kanisa hapo kwenye kiwanja hichi ambacho ni 307, kimeanzia mita 3 kutoka kwenye mlango wa kanisa mwaka 2009. Tangu wakati uvamizi huo ulipofanyika, yamejitokeza mambo na matukio mengi sana ambayo yamekuwa ni kero kwa kanisa kwa kiwango kikubwa sana na kudhoofisha hata huduma za kiroho ambazo zinatolewa hapa kanisani pamoja na kuondoa utulivu katika ibada zote za kikanisa na vipindi vya kikanisa. Licha ya hatua mbalimbali ambazo zimechukuliwa na kanisa, lakini mamlaka zimekuwa zikitoa kauli ambazo zinakwenda zinachanganya pamoja na kuambatanisha vielelezo vyote juu ya umiliki wa eneo hilo, ukiwepo ramani ya eneo husika ambayo tulikuwa tumeitoa katika mamlaka husika. Sasa kanisa limekuwa likikitunza kiwanja hicho kwa muda mrefu sana kwa kupanda miti, kupanda maua, kufyeka nyasi tangu miaka ya 65 ambapo jengo hili la kanisa limekuwepo. Sasa kufikia miaka ya 1980 kanisa liliomba kumilikishwa kwa halmashauri ya jiji wakati huo, ambapo halikujibiwa kwa muda mrefu sana. Kanisa halikujibiwa, na kwamba kanisa lilizidi kufuatilia eneo hili ili kuweza kumilikishwe, ili iweze kumilikishwa baada ya kutokea matukio yafuatayo hapa katika eneo letu la kanisa na ndani ya jengo la kanisa. Kipengele cha kwanza, mlinzi wetu wa kanisa aliuawa ndani ya jengo miaka ya 95 kwenda juu pale mpaka 96. Kuibiwa kwa fedha na baadhi ya nyaraka muhimu za kanisa ziliibiwa. Na hapo jirani mipango miji waliwahi kumpimia mtu binafsi ambapo ni upande wa huku kiwanja na akajenga nyumba eneo ambalo ndipo walipokuwa wanakaa hawa Mwembe Yanga ambao kwa sasa wamelisumbua kanisa sana wakijiita kuwa ni Mwembe Sports hao watu. Hatimaye manispaa ilijibu barua yao mnamo tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2004, miaka 6 tangu barua yetu ya awali ya mwaka 1998 ilipokuwa imeandikwa kuwa kiwanja hicho si cha wazi, ila kiwanja hicho ni kwa ajili ya matumizi ya makazi. Sasa namba 1, kanisa liliandika barua manispaa ya Temeke kuomba matumizi ya kiwanja hiki yabadilishwe kwa ajili ya huduma za kijamii, ambapo manispaa iliweza kutaka kanisa ipeleke namba ya kiwanja au viwanja husika tunavyoomba ili uchunguzi uweze kufanyika, na kwamba ambapo tuliweza kuwasilisha namba ya kiwanja 307 Kitalu A Temeke na ramani ili waweze sasa kufanya uchunguzi juu ya jambo hilo, na kwamba iliweza kuwa imejibiwa na nakala yake ni hii hapa ambayo ilijibiwa. Kipengele cha pili, mnamo tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2004, baada ya miezi 8 tangu barua yetu ya awali kujibiwa, kuwa awali kiwanja hicho kilikuwa namba 154 Kitalu A Temeke, na baada ya kupimwa tena upimaji ukakamilika, ikawa sasa kiwanja hicho kimepewa namba 307 Kitalu A Temeke, ambapo mwenye haki ya kumilikishwa wakasema kwamba ni Mwembe Sports, ambao mwanzo walikuwa wakikaa kwenye nyumba kule kule kwenye mwembe mkubwa ule wa Mwembe Yanga. Kipengele cha tatu, kanisa liliandika barua ya kupinga maamuzi hayo ya manispaa mnamo tarehe 20 mwezi wa 9 2005. Kanisa lilipokea majibu kutoka kwa manispaa ya Temeke kwa kamati ya kugawa viwanja mnamo tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2005.
Iliamua kuwa kiwanja hiki ni eneo la wazi na ya kuwa kisigawiwe kwa mtu yeyote au taasisi yoyote ambayo maelezo yake ni haya hapa na barua hii hapa. Tumekuwa na barua nyingi tu ambazo ni za mawasiliano na mamlaka husika. Kipengele namba 4. Kanisa halikuchoka. Mnamo tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2006 kanisa liliandika barua kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wakati huo alikuwa ni Mheshimiwa Yusufu Makamba, mzee wetu huyu. Kanisa lilifuatilia majibu ya barua hiyo kwa kipindi cha mwaka mmoja, lakini kanisa halikupewa jibu lolote, na tumehangaika kwa wakuu wa mikoa wengi tu mpaka ambapo alikuwepo Mheshimiwa Lukuvi, mkuu wa mkoa. Wakati huo alikuwa anaondoka ondoka kwenda kugombea kule, hayo mambo yakabaki, lakini Meck Sadiki alipokuja akayafuta hayo mambo na aliweza kuita na tukazungumza naye kidogo, lakini hakukuwa na mafanikio ya kuondoa kero ambazo zinalisumbua kanisa. Kipengele cha 4, kanisa halikuchoka. Mnamo tarehe 12, kipengele cha 5 sasa, sorry, cha 5. Mnamo tarehe 7 mwezi wa 6 2007 tuliandika barua kwa waziri wa ardhi, wakati huo akiwepo Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Majibu ya waziri ya tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2007 yalikuwa eneo hili libakie eneo la wazi, na aliunga mkono mawazo yaliyopita au maamuzi yaliyopita ya kamati ya rais ya kushughulikia migogoro ya ardhi na nyumba kwa wilaya ya Temeke kwamba eneo hilo libakie kuwa wazi, ambaye kwa sasa mheshimiwa ndiyo mkuu wa nchi hii sasa. Nafikiri anaweza leo akatusikia. Na barua yake ni hii hapa ambayo iliweza kutoka kwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli akiwa waziri na sasa ni rais. Kipengele cha 6, kanisa likiwa limeridhika kuwa eneo hili ni la wazi kwa matumizi ya watu wote, manake hata sisi wenyewe kanisa tulikuwa tunatumia. Ghafla mwezi Juni mwaka 2009 Mwembe Sports ambao wao wameandika pale Mwembe Yanga, lakini wanajiita Mwembe Sports katika kutekeleza mambo yao, wakajenga banda penye hicho kiwanja namba 307 kitalu A. Tulifuatilia swala la ujenzi wa banda hili, tulianzia kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa wa Matumbi ambapo ndipo hapa tunaishi. Kwa nini Mwembe Sports wamejenga banda hili na wanazuia sasa watumishi wetu, mtumishi wetu asipite pale mbele ya jirani yao na pikipiki? Pia walimtishia hata mtumishi huyu kumpiga kwamba sisi tutakupiga na tutakuangamiza. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Mwenyekiti alijibu kwamba hana jibu, akasema kiusalama, kama kuna vitisho basi pelekeni swala hili au ripoti hii polisi, kwenye chombo cha usalama, yani polisi, na tulikwenda tukaripoti, mambo hayo yakaenda. Kipengele cha 7, wamefikia kuwa na madaraka sasa ya kuweza kupangisha hapo nje eneo ambalo liko nje mita 3 kutoka kwenye mlango wa kanisa. Hapo kuna garage, alafu kuna mama ntilie, kama tuwe pale nje unaweza kuona hivyo vitu vinafanyika. Kipengele cha 3, kuna muosha magari ambaye mpaka sasa chombo chake kinasikia huko, na wakati ibada zinaendelea na mambo ya kikanisa yanaendelea, yanaondoa utulivu. Na jambo lingine, kuna madalali wa kuuza magari hapo nje. Kwa nyakati nyingine ukija unakuta gari zimejaa, hata ukitaka kuingia hapa kanisani upati nafasi. Ukiwaambia wanakuambia kwenu huko, huko sio kwenu. Kwa hiyo tayari kuna usumbufu. Jambo lingine, kuna soko la ndizi, kumezungushiwa banda pale la mabati ambayo kuna ndizi zimewekwa pale, baadaye gari zinakuja zinatoa na kadhalika. Hayo mambo yote yako hapo. Tumelalamika sana katika maeneo mbalimbali ya mamlaka zinazohusika. Kipengele cha 8, jambo lingine kwa kanisa ni uchafu ambao unasababishwa na garage, lakini pia watu wanajisaidia pale pembezoni kabisa mwisho wa kiwanja cha kanisa kwenye ukuta unakuta watu wanajisaidia haja ndogo maeneo yale kwenye ukuta ambao kanisa tuliweka mwisho wa kiwanja chetu, na wanamwaga grisi na oili na matambara machafu yanakuwepo pale. Vile vile wanapakaza grisi kwenye miti ili ikauke. Kama ukiangalia pale nje kuna baadhi ya miti imechongwa chongwa chini, lakini imepakwa grisi, lengo ni kwamba ikauke. Lakini waliwahi pia kung'oa maua ambayo kanisa lilikuwa limepanda eneo hilo Walikuwa wameng'oa ng'oa maua na baadhi ya miti ilikuwa inakatwa. Kwa hiyo hivyo vitu vilifanyika. Hicho ni kipengele namba 8. Namba 9, tuliwahi kufungua kesi baada ya kuona kesi kero hizi zinaendelea. Kero hizi zimeendelea, zimesumbua kanisa sana, na mamlaka ambazo zinahusika tunakwenda tunalalamika, hakuna kinachoendelea. Tena nyakati nyingine walikuwa wanatuambia kanisa kwamba bwana, kama mnaona kero zibeni ukuta hapo ili msipate kero, elekeeni upande mwingine. Sasa baada ya kuona hizo kero zinazidi na mamlaka husika hazifanyi lolote ili kuondoa hizi kero, kanisa tuliwahi kufungua kesi. Sasa tukafungua kesi katika mahakama ya ardhi. Kesi ilikwenda miaka 5 bila kusikilizwa. Maana yangu ni hii kwamba walikuwa wakileta mapingamizi ili kwamba kesi isisikilizwe, zile kero ambazo zilikuwa zinaendelea zibaki vile vile, wakidai kuwa kanisa halina uwezo wa kisheria wa kuweza kuwashtaki hawa Mwembe Sports. Kwa hiyo ilikuwa hivyo mapingamizi mpaka miaka 5 ilikwenda hivyo. Tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2017. Ni kwamba tunaomba sasa, tunaomba mamlaka zinazohusika hasa waziri wa ardhi na nyumba ya maendeleo ya makazi Mheshimiwa William Lukuvi aweze kuingilia kati suala hili ili kuweza kuondoa hizo sintofahamu ambazo zimekuwepo katika eneo hili. Kumbuka eneo hili ni mita 3 kutoka mlango wa kanisa. Vitu hivyo vinavyofanyika vimekuwa kinyume kabisa na ibada zetu na kuvuruga utulivu na kila kitu. Kwa hiyo Mwembe Sports hadi sasa wanaendelea sasa kufanya shughuli zao na wanaleta watu na mazingira mengine yote, lakini tukisema wanakwambia tuliambia sio kwenu. Wanaendelea kufanya kazi zao katika eneo hili la wazi na wanazuia watu wengine wasifanye shughuli yoyote, hasa kanisa. Kwa hiyo matokeo yake sisi tumekuwa na usumbufu mkubwa, na ndio maana tumeamua sasa tuombe hizi mamlaka husika zisikie na ziweze kuangalia hili jambo.
Naitwa Nelly Simfwai wa Kanisa la Kristo Temeke. Niko hapa Temeke toka mwaka 75. Haya makelele yamekuja kuanza 2008 au na 9. Hatuna amani na ibada. Ni kelele mtindo mmoja, kelele za mashine za maji, kelele za mama ntilie, kelele za magari, kelele za kubishana mipira. Sasa sisi tunachoomba baba yetu William wa mambo ya ardhi atusaidie. Hata Magufuli, yeye ni mtu wa Mungu, asimame katika swala hili, haki yetu ipatikane, tuwe na amani ya kuabudu. Tuna uchungu sana na Mungu wetu aliye hai. Sisi tunahitaji amani hapa, hatuhitaji haya malumbano na mapambano wanayoyaanzisha wao. Sisi watu wa Mungu hatuhitaji malumbano na mapambano.
Jina naitwa Mrs. Mary Utonga. Mimi kero yangu hapa, tuabudu kwa kujiamini, sio tunaabudu tuna mashaka kwa ajili ya kuogopa wenzetu ambao wanatutishia amani. Tunaomba serikali tuangalie kilio chetu. Tumeanza siku nyingi sana, lakini bado hatujasikilizwa. Lakini naomba kulalamika, tunakulalamika huku najua wanatusikia na tutatendewa haki inavyotakiwa.